Mheshimiwa Mwita Mwikwabe Waitara.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, naomba nimuulize Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba ni sera ya serikali kuhakikisha kwamba inatatua migogoro ya kati ya wananchi na maeneo yenye hifadhi za serikali. Sasa ningependa kujua nini mkakati wa serikali kukomesha migogoro hii katika maeneo haya niliyoyataja. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swala Mheshimiwa Waitara, mbunge wa Tarime, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Waitara analizungumza hili akijua kwamba tumelifanyia kazi sana pia kwenye eneo lake ambako kuna mgogoro wa wananchi na hifadhi, na tuliunda timu ya mawaziri walienda kwenye eneo lake. Kwa nataka nimhakikishie kwamba mkakati wa serikali wa kukomesha haya ni kushirikisha wananchi kwenye maeneo haya yote ambayo yanajitokeza migogoro hii, ili kuwa na mapitio ya pamoja ya mipaka ilipo, kila mmoja ajue mpaka uko wapi. Na serikali tumeagiza mamlaka hizi za hifadhi kuweka vigingi kama alama inayoonyesha pande zote mbili kwamba hapa ndio ukomo wa watu kuingia kwenye upande mwingine. Na vigingi hivi navyo tumesema viwe virefu, sio vile vidogodogo, kirefu, wapake rangi nyeupe kionekane kwa mbali ili kila mmoja apate kuelewa. Sasa jukumu hili tunapolifanya kwa kushirikiana pamoja, tunaamini migogoro itapungua kwa sababu kila mmoja atakuwa anajua. Na siku tatu nne zilizopita hili limejitokeza sana kule Tarime ambako kata kadhaa na vijiji kadhaa kumekuwa na mgongano wa kutoeleweka kwa mipaka yake. Na hili pia tumeona hata juzi siku mbili zilizopita, kwa kutoelewana viongozi wa serikali za vijiji walijiuzuru. Nafurahi kusikia pia jana viongozi wa Chama cha Mapinduzi wilaya Tarime wameenda kuwatembelea wananchi, wamewaelimisha. Na washukuru sana viongozi wale kwamba wamerudi kwenye nafasi zao. Lakini nataka niwahakikishie wananchi wale ambao wako kwenye migogoro, si Tarime lakini maeneo mengine yote, serikali tunajipanga kufanya mapitio ya maeneo yote ili kuhakikisha kwamba hii migogoro haijirudii, lakini kila mmoja anakuwa na uelewa kwa kushirikisha. Na viongozi wale ambao wamerudi, moja kati ya taarifa ambayo tumezipata ni kwamba wanahitaji kupata taarifa zaidi. Kwa ile timu ya mawaziri iliyoenda inakamilisha taarifa yake, wataileta kwangu, tutaipitia kwa pamoja, tutashirikisha kwanza ndani ya serikali, tutakwenda sasa mkoani Mara, wilayani Tarime, mpaka kwenye vile vijiji, tutakuwa na mikutano kwenye vile vijiji ya kuendelea kuelimisha zaidi kwa ukaribu na kuwashirikisha ili kila mmoja awe anajua. Sisi ndani ya serikali tunaamini kwamba vijiji vyote, wananchi wote wanaoishi pembezoni mwa mipaka hii ya hifadhi watakuwa walinzi nambari moja ya kulinda hifadhi zetu. Kwa hiyo tutawajibika kwenda kutoa elimu maeneo yote. Tunajua hata hapa Kondoa kuna eneo, kuna pori la Mkungunero lina mgogoro, Babati eneo la Tarangire lina mgogoro, naambiwa Bunda pale katikati, kati ya daraja na mji wa Bunda pale kuna eneo lina mgogoro, Serengeti nako pia kuna mgogoro. Haya maeneo yote tutayapitia eneo moja baada ya moja, tutakutana na wananchi, tutawaelimisha. Tunataka Watanzania tuone umuhimu wa hifadhi, lakini na sisi wahifadhi tuone umuhimu wa raia wanaokaa kwenye pembezoni mwa mipaka. Tukiwa na dhana hii itatusaidia sasa kutunza rasilimali zetu popote zilipo kwa pamoja zaidi, wananchi pamoja na miundombinu tulionayo ndani ya serikali. Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa swali hili na huo ndio ufafanuzi wangu. Asante.